Leo ni siku ya pili tangu ziara ya kukagua miradi kwenye halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tunaendelea leo katika halmashauri hii ya Ubungo ili tuone hasa utendaji na utekelezaji pia wa miradi mbalimbali ya serikali. Takumbuka tumeanza pale kwenye jengo la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, lakini sasa tupo kwenye jengo hili hasa hospitali hii ya wilaya ya Ubungo. Tumeona hapa huduma inatolewa vizuri sana, wagonjwa wanashuhudia wakipona kwa sababu ya kuwepo kwa madaktari bingwa, manesi na hawa mafamasia wako tayari kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Hii ni kuipongeza sana sana halmashauri ya Ubungo kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini mambo matatu ambayo ningependa hapa muyatekeleze. Jambo la kwanza, tumeona kwenye ishu ya uzio. Eneo hili la hospitali limezungukwa na wananchi na eneo hili halina uzio. Nielekeze mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ubungo, jambo la uzio sio jambo kubwa kulingana na mapato tunayokusanya, na hii hospitali ni hospitali ya wilaya. Niwaelekeze mikakati ya haraka sana ya kuanza ujenzi wa uzio huu, ikiwa ni pamoja na kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kukamilisha swala la uzio. Hapa kuna wagonjwa na wagonjwa wanahitaji privacy na wagonjwa wanahitaji utulivu. Kunapokuwa na mwingiliano wa watu wengi, zile siri za ugonjwa zinakuwa exposed. Kwa jambo la uzio halikwepeki. Ujenzi uanze mara moja ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata huduma bora na salama katika mazingira mazuri. Lakini la pili, nimeona ishu za watumishi. Hii ni hospitali ya wilaya. Ubungo ina watumishi wengi sana. Mkurugenzi mtendaji, hakikisha unaongeza idadi ya watumishi kwenye hospitali hii ya wilaya. Nafurahi kuona kwamba kuna ma super specialist na ma specialist wameletwa hapa sambamba na uboreshaji wa mazingira haya, lakini nitake kwamba muongeze idadi ya watumishi. Tumeona idadi ya wagonjwa ni kubwa sana, lakini watumishi waliopo ni wachache kukidhi haja na hoja ya kuwa hospitali ya wilaya. Lakini la tatu, mmeona majengo bado hajafikia ile level tunayotaka kwenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Japo huduma zinatolewa za hadhi ya hospitali ya wilaya, lakini bado majengo hajafikia hadhi ile. Tumieni pia on source yenu kutoka kwenye makusanyo ambayo mnakusanya kwa ajili ya kuongeza baadhi ya majengo, lakini yale ambayo yanahitaji kuombwa hazina, fuateni utaratibu wa kibajeti kuweka kwenye bajeti kuu ili tupitishe mkoani iende TAMISEMI badala yake iende bungeni kwa ajili ya kuidhinishwa.
Hospitali ya Manispaa ya Ubungo imeanza kutoa huduma Disemba 2022 na ni hospitali mpya na tunatoa huduma mbalimbali. Tuna huduma mbalimbali kama magonjwa ya nje, huduma ya mama na mtoto, tunazalisha, tunafanya upasuaji kwa ajili ya wamama, lakini na upasuaji mwingine. Vile vile tunatoa huduma ya mionzi, tunafanya x-ray, ultrasound na tunatoa huduma za meno, huduma za macho, huduma za maabara na huduma zingine nyingi, huduma za dharura na huduma za dawa. Hospitali ya Manispaa ya Ubungo imeanza kama nilivyosema 2022 Disemba, lakini imeendelea kukua. Ilianza na wagonjwa kama 1200 kwa wiki, kwa mwezi, lakini sasa tunaenda 6,000 mpaka 7,500. Tunashukuru sana kupitia kiongozi wetu wa nchi Mama Samia, jinsi ambavyo tunazidi kupanua huduma hizi. Tuna watumishi ambao wako mpaka sasa, tuna watumishi 100, lakini lengo letu ni watumishi 203. Kwa hiyo tuna upungufu kwa kiasi, lakini upungufu huu umekuwa covered na kuweka watumishi ambao tunaweka watumishi wa mkataba ambao wameajiriwa na manispaa.
Kwa majina naitwa Tuponile Frank Kibonde Kiluvya, lakini kwa muda mchache nimekuja kupata huduma hapa Baruti.
Cha kuambia serikali ni kuongeza labda madawa. Sasa kuna kipindi ambacho labda unaandikiwa dawa, lakini ukienda kwenye pharmacy wanakwambia hawana hizo dawa, labda utanunua nje. Na pia kitu kingine ambacho cha kuongeza, wapunguze gharama za mzazi, ama mtu akilazwa hapa gharama ni kubwa. Kulala kwa siku kitanda ni 20,000 kwa siku. Sasa mtu wa chini hakweli hawezi kumudu.
Kwa majina naitwa Eliwaja Obadia Mrinja, natokea kibanda cha mkaa. Na tunashukuru sana uongozi wa hospitali, uongozi wa wilaya, wa mkoa pamoja na taifa ambao ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ombi langu kwa serikali ni uendelee tu kuboresha na kuweka hospitali sehemu zingine ambazo pia bado hawajafikiwa na huduma kama hii nzuri ambayo sisi tunaipata hapa Baruti.